Asipoona njia na masikio yangu yasisikie sauti yako, bado neno moja linabaki moyoni mwangu: nitaamini, nitaamini. Nitasimama kwa imani, Bwana, nitaamini. Nikiangalia safari yangu na milima mbele yangu, wakati mwingine nahisi hofu na kutaka kukata tamaa. Sauti za wanadamu zinasema haiwezekani, umefika mwisho. Na ripoti za dunia hii zinanivunja moyo wangu, lakini sauti yako ya upole, Bwana, inazima kelele zote.
Umenitoa mbali sana, siwezi kusahau wema wako.
Umenipigania vita
ambavyo sikuwa na nguvu navyo.
Yule Mungu aliyenishikilia jana ndiwe Mungu wangu leo na hata milele. Nitaamini hata kama nimezungukwa, wewe ni Mungu wa ahadi, hashindwi wala hubadiliki. Nitasimama juu ya neno lako, Bwana, nitaamini. Oh, nitaamini. Oh, nitaamini. Namkumbuka Mama Hajiri kule jangwani peke yake alipofukuzwa na bwana wake, yeye na mwanawe Ishmaeli. Maji yalipoisha kwenye kiriba, akamweka mwanawe mbali, akalia kwa uchungu mwingi, asione kifo cha mwanawe. Alidhani ni mwisho, Mungu amemsahau kabisa. Lakini wewe, El-Roi, Mungu na Ana, ulisikia kilio cha mtoto, ukamwita Hajiri, ukafungua macho yake, akakiona kisima cha maji. Mungu aliyemwona Hajiri ndiye anayeniona mimi leo. Hata kama nimezungukwa, wewe ni Mungu wa ahadi, hashindwi wala hubadiliki. Nitasimama juu ya neno lako, Bwana, nitaamini. Oh, nitaamini. Oh, nitaamini. Namkumbuka Elijah juu ya mlima Karmeli, alisimama peke yake mbele ya manabii wa Baali. Walilia na kujikatakata, lakini Mungu wao alikuwa kimya. Lakini Elijah alipoomba, Mungu wa kweli, Mungu wa Abrahamu, moto ukashuka, moto ukashuka, ukateketeza dhabihu, ukala mawe na vumbi, ukakausha maji yote. Watu wote wakapiga magoti, wakasema, Yehova ndiye Mungu. Yeye.
Nitaendelea kuamini, nitaamini, nitaamini hadi mwisho, nitaamini.